Kutana na Nelson Mandela, Afrika Kusini mwaka 1948. Chama tawala cha Nationali chapitisha sheria ya ubaguzi wa rangi na kuimarisha sera ya ubaguzi kwa msingi wa itikadi ya weupe kujiona bora kuliko wengine. Miongoni mwa wanaoandamana dhidi ya sera hiyo ya kibaguzi yumo Nelson Mandela. Mwanasheria huyo mdogo karibuni atakuwa mtu muhimu ndani ya chama chake cha African National Congress. Alipelekwa jela mara kwa mara kutokana na harakati zake. Alikamatwa mwaka 1962 na kuhukumiwa kwa makosa ya kutaka kupindua nchi, ambapo alifungwa kifungo cha maisha. Alitumikia kifungo cha miaka 27 jela, lakini baadaye alikuwa ni alama ya mapambano ya kudai uhuru wa nchi hiyo. Kutokana na kuongezeka kwa shinikizo la ndani na nje, Rais Frederick Willem de Klerk aliamua kumwachia Mandela kutoka jela mnamo mwaka 1990. Mandela hakuweka kinyongo, alirejea na maono ya usawa wa haki kwa wote. Katika uchaguzi wa kwanza uliojumuisha rangi tofauti, Mandela alishinda uchaguzi wa mwaka 1994 kama rais wa Afrika Kusini na baadaye akaachia madaraka baada ya muhula wake wa kwanza. Taifa lake la upinde wa mvua likakubali hata kuendeleza ishara za enzi ya utawala wa ubaguzi wa rangi kama vile mchezo wa rugby katika jitihada za kutafuta maridhiano. Mwanasiasa huyo maarufu zaidi katika bara la Afrika alifariki mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95.